Darasani tuko na somo linaitwa njaa ya usiku. Kwa wale wamama wajawazito ambao mnapitia hii changamoto, mnaweza kuwa mnanielewa how hard it is ukiwa na njaa usiku na saa nyingine huna kitu cha kula. Lakini unajua ni nini kinasababisha hiyo njaa? Kuna mama wangu mmoja, my client, alikuja kwangu akiwa ana huzuni, ajui afanye nini, aanzie wapi, kwa sababu alikuwa anapata njaa isiyo ya kawaida mpaka anatetemeka. Guess what? Nikakaa naye chini, nikamuelezea, tukapanga plani nzuri. Sababu ambayo inakufanya wewe usiku ujisikie njaa sana ni pamoja na mabadiliko ya ujauzito, lakini inawezekana ulaji wako sio sahihi, especially during the day, kuanzia breakfast, lunch, dinner. What do you give your body? That can also be the reason. Lakini hiyo sio tatizo peke yake. Kujua unakula nini huo usiku in case hilo tatizo likakutokea. Naelewa kabisa kwamba kuna wale wajawazito ambao anashindwa kunywa maji, anashindwa kula chakula, anashindwa kuelewa ale nini, au ana vile vyakula ambavyo yeye ndio hivyo anavyovitaka. Sasa nikwambie, ukiwa na mtaalamu wa lishe, mimi pia ninaweza nikakusaidia kama mtaalamu wa lishe wa wajawazito, nikakusaidia kufanya mpango maalum kumodify hivyo vyakula ambavyo wewe unaweza ukavila. Yaani kuna vile the things you can tolerate, you understand? Yes. Sasa the things you can tolerate unaweza ukavimodify na ukapata mlo ambao umekamilika, ukajitahidi kusneak in vitu ambavyo vikakusaidia. Si unanielewa? Kwa mfano, natolea mfano kitu kimoja. Kuna mtu unaweza ukakuta the only thing ambacho kinashuka kwake ni smoothie. Labda let's say ni smoothie ya embe, si ndio? Maziwa, let's say na ndizi. Sasa hapa kitu ambacho mimi nitakifanya, nitakwambia ongeza maybe oats. Umeelewa? Mnazifahamu oats? Kama mzifahamu nitawaonyesha. Lakini oats zina vitu vingi ambavyo ni vizuri na vinaweza vikakusaidia wewe na mtoto wako mkapata virutubishi vya kutosha. Kwa hiyo sasa ni lazima uwe na elimu, lakini pia na mtu wa kukusaidia kuweza kukabiliana na changamoto za ujauzito. Hii mojawapo, hii njaa ya usiku wa mama wengi inawatesa na unajikuta una overeat, ndo mtu unakuta kila ukienda kliniki umeongeza kilo 5, kilo 6, kilo ngapi. Hiyo inaweza ikawa hatari kwako na kwa afya yako kwa ujumla. So karibu sana, tuna madarasa ya wajawazito. Madarasa yetu kuna ordinary na VIP. Utachagua darasa ambalo wewe utaona umelihitaji. Karibuni sana na tusaidiane, lakini pia kama utakuwa kwenye madarasa unaweza kuwa kwenye consultation. Kuna consultation kuanzia dakika 10, dakika 20, dakika 30, lisaa moja, masaa mawili, ni wewe utakavyochagua, lakini usikae na changamoto wakati watu wa kukusaidia tupo.